Tigana Lukinja, ambapo nahodha wa klabu ya soka Yanga Papy Kabamba Tshishimbi amemshukia kaimu katibu mkuu wa klabu hiyo wakili Patrick Simon kwa kumuita kuwa hajui masuala ya mpira. Ndio maana ameamua kutoa kauli za kwamba iwapo hatasaini mkataba ndani ya siku 14 zijazo, basi anaweza akaondoka, kwani wachezaji bora ni wengi na si peke yake tu. Tshishimbi raia wa Kongo amesema kuwa amesikia kauli za wakili Patrick Simon ambaye alinukuliwa akisema kwamba hawatomlazimisha Tshishimbi kusaini mkataba kwani walishampa ofa yao, lakini iwapo hatakubaliana nayo ndani ya siku 14 zijazo hawatolazimisha kusalia kwa staa huyo. Tshishimbi amedai kuwa wakili Simon ni mwanasheria na hafahamu masuala ya mpira, hivyo ameongea mambo pasipo kufuata uweledi. Tshishimbi. Mwalimu, hii sinema ukisikia mengi zaidi kuhusiana na hili, kuna juzi nafikiri tulikuwa tunazungumza kuhusiana na issue ya Luke ambaye ali misbehave, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, ukiona makinzano kama haya unapata picha halisi ndani ya klabu ya Yanga mambo yanavyokwenda harijojo.
Naam. Yes. Naam.
Unasikia kuna tuhuma, anagusia kwamba alikuwa na mkataba mwaka mmoja, ulitaarifu umma kwamba ana mkataba wa miaka miwili katika mkataba ambao unakamilika hivi karibuni, lakini pia anagusia kwamba alitaja ofa yake ingawa kujibiwa mpaka leo.
Naam.
Ni upande wake anaozungumza yeye, ingawa kwa upande wa kaimu katibu inasemekana kwamba walimpa ofa, mini ofa ambayo yeye anaonekana hajaiafiki, lakini mchezaji anapata power kiasi hiki cha kuzungumza kwa maneno haya. Mambo nafikiri ndani ya Young Africans inabidi alichokizungumza Luke kuachana na lile la kibaguzi, Yanga inabidi wajitathmini katika namna ambavyo wana handle issue zao za ndani kabisa na mikataba ya wachezaji.
Labda nikianzia kwenye nafasi ya mikataba, hapo ukiangalia inaaminika kwamba Young Africans walimpa mkataba aende kudigest yeye mwenyewe kwa kupitia wanasheria wake, alafu aurudishe baada ya wiki 2, si ndivyo? Sasa upande wa Tshishimbi yeye anasema kwamba walizungumza tu, hajaturidhisha kwamba kweli ule mkataba, ile document anao mkononi au hana mkononi.
Shishi.
Umejua, katika maelezo yake anasema tu kwamba baada ya hapo nikaambiwa nenda.
Ndio.
Sasa kikawaida
Ndio.
kwenye mfumo wa football unaweza kupewa nafasi ya mkataba kwenda kuupitia, otherwise moja kwa moja wewe au unao kupeleka kwa mwanasheria wako. Sasa kuna muda ambao huwa unatolewa official kwamba kaupitie kwa muda wa wiki moja, kwa muda wa wiki 2. Na yes, imeandikwa.
Okay.
Mimi kwa sababu nilikuwepo huko nimefanya hivyo na mikataba imenipitia kwa maana moja au nyingine.
Oh yeah.
Sasa sintofahamu hii inayotokana tunaoisikia sasa hivi ya otherwise upande moja haumuiti kwamba nimepitia mkataba, si ndivyo? Maana kuna mengi yanazungumzwa hapa kwamba kulikuwa kuna ongezeko la gari ambayo ilikuwa nje ya mkataba, si ndivyo? Kitu ambacho mimi siwezi kuconsider zaidi.
Ndio.
Nacho consider walirudi mara ya pili mezani na kukaa pande mbili kwamba terms hii na hii mimi nimeshindwa, iwe kutoka kwa mtu anaotoa mkataba au kwa mtu ambao mkataba unaelekezewa kwake, kwa maana Tshishimbi na uongozi wa Young Africans. Lakini yawezekana pia anajibu kwa tempa, kwa sababu kama unasema yule ni katibu, si ndivyo? Hana maarifa kwenye nafasi ya ukatibu ila ni mtu wa sheria, si ndivyo? Kwa maana ni mwanasheria. Tunapozungumza mikataba ndio iko sehemu sahihi haswa kwenye ufafanuzi wa kisheria kule ndio uko sehemu sahihi.
Ndio sehemu yake hiyo. Ana
Na pia kwenye professional football nowadays inahitaji mtu uende kwenye football ukiwa na taaluma nyingine.
Okay.
Ndio maana hata sisi mimi na wenzangu tunaosema tugeni mpira wetu, kuna swali huwa tunaulizwa, je, kiwango chako cha elimu umejishughulisha na kitu gani kingine? Au from nowhere tu kwa sababu umetoka kwenye mpira unataka kwenda ukashike madaraka? Maana yake ni kwamba kwa mtu kama Simon yuko sehemu sahihi kwa sababu ana taaluma nyingine, amekwenda connect na shughuli za football. Unapokuja kwenye kusaini hii mikataba ya wachezaji bado inamhusu yeye kwa maana moja au nyingine kutokana na eneo lake. Jana kuna moja, nadhani kuna moja alizungumza kuhusiana na nafasi ya mwenyekiti wa Young Africans. Anatoka yes.
Dr. Mshindo Msola.
What?
Alikuwa ni Sadi Kawemba.
Yes, ikaguswa kwamba kwa nini labda kwa maarifa yake kwa nini asishiriki kwenye recruitment za wachezaji. Yule by professional ni kocha mkubwa sana kwa sababu kupewa national team level yake ni ya juu sana, si ndivyo? Ukiacha ile simulizi iliyotajwa kufundisha timu Denmark, mimi nilibahatika kozi yangu ya kwanza ya football coaching, yule alikuwa instructor wangu. Na by the time anarudi kutoka Denmark alikuwa ametoka kwenye UEFA, kwenye kozi za UEFA akikaa na wale wachezaji wa Denmark wawili, Michael Laudrup na Brian Laudrup.
Oh yeah.
Yes, na nakumbuka by the time kwenye mfumo wake Alitugea mikanda ya wakati ule, kwa maana nendeni sasa mkafyonze material yaliyomo humu ili muweze kuyatumia kwa maana moja au nyingine. Lakini sasa hivi kama Young Africans anatamka kama mwenyekiti, hawezi kuiacha taaluma ile, si ndivyo? Nafasi yake ya utawala kwenda kwenye nafasi ya kiufundi. Maana yake ni kwamba tunaposhauri sasa hivi kwenye football sasa hivi, mtu uje una upana wa kutoka eneo fulani kiasi kwamba kama utakuja moja kwa moja we azma yako ni kwenda kucheza kuingia kwenye mpira bila kuwa na professional nyingine, madhara yake utaanza kufuja kile kilichoko pale, kwa sababu ya yani ni sijui nitumie kama ni neno zuri, papara.
Papara ya.
Yes, kwamba mimi nimefika kwenye nafasi kama hii, basi nianze kujikidhi kwa baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikapatikana kwenye club. Bado narudi kwa Shishimbi kwamba yeye alikuwa anapaswa kuonana na yule mtu ambao otherwise kama mkataba anao aurudishe ikiwa pleni vile vile kwamba tumeshindwa terms zilizoko humu, mimi siridhie eneo hili wala siridhie eneo hili.
Hakuwa na haja ya kuibuka kama hivi ambavyo inawezekana akazungumza vitu vingine. Na unamsikia kwenye moja ya maswali anaruka anasema inawezekana ukawa unanirekodi, unajua unanirekodi, lakini automatically sasa hivi dunia ilivyo, teknolojia hii inaweza kupelekea hata watu wakaanza kuhoji labda huyu bwana anachezesha ili atengeneze thamani yake sokoni, kwa sababu situation kama hii Shishimbi ilifanyika kipindi fulani, alienda kwenye vyombo vya habari yeye mwenyewe alizungumza na nafikiri ni engineer Said, tulikutana mimi na yeye mezani kwake, alisema tulifikia na kuna siku, kwa sababu sasa hivi watu wanamnukuu engineer kwamba alizungumza kwamba tulishamalizana na Papi Shishimbi, na kama kuna klabu inamhitaji Shishimbi ije mezani tuzungumze, ikiaminika kwamba alishamalizana naye.
Naam. Naam. Ya.
Na yazusha lakini pia hofu kwamba hata Bernard Morrison inawezekana hili swala pia likaa kwenye engo kama hizo, kwamba huenda Young African ilizungumza na hawa wachezaji kwa mazungumzo ya mezani pasipo kufinalize deal.
Ya, kama unasikia ujue, labda niseme hii mikataba yao kwenye eneo watakalofikia kwenye hitimisho lao ni lazima kutakuwa kuna kugeana fedha, si ndivyo? Kwa maana sign on fee ambao anapaswa mchezaji kupewa. Sasa haiwezekani kwa thamani ambazo zinatajwa juu ya hawa wachezaji ukaja wewe na mimi tukahitimisha hapa sebuleni kwangu nikakuhesabia ukaondoka nazo. Sio utaratibu. Maana yake ni lazima labda benki itahusika, kwa maana transaction ya kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Maana yake ni nini sasa? Maana yake ni kwamba kuna taarifa kwamba mzigo ulishaingia wa kwake yeye, lakini kitu kinachokuja ni madai mapya. Ndio maana ninasemaje? Ya ongezeko la kitu ambacho anafikiri yeye. Kuna gari linahusishwa kwenye engo hili.
Ndio.
Mimi nilikuwa nafikiri vyema kuchukua ule mkataba kurudi kwa mtu ambaye amekupa, kama unao ile nakala. Kaa hapo, kaa hapa. Mimi ni kwa kupitia yes, wanasheria wangu au watu wapana wenye weledi mkubwa kwenye taaluma ya sheria, tumejiridhisha kitu hichi na hichi si sehemu ya kipengele cha mkataba, naomba tuondoe hiki na hiki.
Meza moja.
Baada ya hapo mimi nitasaini, au tuadi kitu hichi kwa usalama wangu, naruhusiwa, kwa maana kwamba nikikupa mkataba kwa udigest, kuna kitu unaweza ukataka ukiongezeke kwenye mkataba wako.
Swali mwalimu, kwa miaka hivi karibuni kwa upande wa klabu ya Simba Sports Club, issues kama hizi umezisikia kwenye mikataba ya wachezaji, yani viongozi na wachezaji wakao wanabishana nje, yani si umeelewa swali langu kwamba kwa upande wa Simba Sports Club umeshuhudia ama umepata taarifa za hata kama kuna mikataba ya wachezaji inamalizika au kuna issue?
Naam. Ya. Ya. Naam.
Sioni kama hii issue inakwenda kwenye mazingira kama haya, kwa namna ambavyo Young Africans mambo yanakwenda
Ya, mara kadha mikataba inapokuja kwenye tatizo ndio huwa inakwenda kutufikia sisi. Wakati wanapeana hata hao, inawezekana kulikuwa kuna usiri mkubwa, kulikuwa kuna mazingira, wako kwenye hoteli nadhifu, si ndivyo?
kabisa.
Vitabu fulani vimeandika kwamba ona, wanafamilia wawili wakiwa wamekaa wanaongea mambo yao. Kwa hiyo inawezekana kwamba wakati wanapeana kunakuwa hakuna tatizo.
Kabisa.
Sasa tatizo huwa linakuja kufumuka, si ndivyo? Ambapo upande moja umesigana, umeshindwa kuelewa upande au umeshindwa kutafsiri vizuri ile mkataba, ndio tunakuja kutufikia sisi.
Oh yeah.
Yawezekana huko Simba Sports yapo, lakini anamalizwa chini, kwa maana ya kwamba kila kitu yes, wetu watu wanaketi chini, kwa sababu hata sasa hivi ukiona pande mbili hizi zimesigana mpaka inatufikia sisi, wamekosa kuvumiliana wenyewe, wamekosa kulitatua ndani, si ndivyo?
Yeah. Watu wanaketi chini.
Nakumbuka nilikuwa katika siku moja na Haji Manara alitoa mfano, tulikuwa kwenye press, ilikuwa press, ilikuwa kwenye event
Ilikuwa event ya kupokea pesa kutoka kwa mmoja wa wadhamini wao,
pesa, yes, wadhamini wao. Alisema hawa akina
Hajibu sijui kina nani.
yeye alimtolea mfano moja kwa moja Jonas Mkude.
Okay.
Akasema wana matatizo yao ambao ni makubwa pia ya kuchelewa hadi ndege na nini, lakini hatuendi sisi kwenye vyombo vya habari, tunamaliza sisi ndani, si ndivyo?
Kuna namna Yanga wanapaswa kumaliza masuala yao ndani kwa ndani, kwa sababu kwa kadri ambavyo mambo yanakwenda kila siku kicha, mashabiki wanavurugwa. Leo ndugu yangu Jimmy Kindoki hali yake ilikuwa si nzuri kabisa.
Sasa what happened kama swala la Shishimbi litafikiwa mwafaka, unajua wenyewe wanasema grass nzuri ile, si ndivyo?
Kwamba unaotumia kunywea maji inaweza ikaanguka ukafanikiwa kuikusanya ile ukairudishia, lakini shape yake baada ya kuwa ina ufa ufa haipendezi sana. Sasa what happened, Shishimbi akimalizana na Young Africans na wameshafika kwenye media, imeguswa upande huu, imeguswa upande huu, unarudi kama mchezaji. Hebu angalia sasa maisha mapya utakaoishi ndani ya pale.
Itakuwa vipi?
Maana yake pia wapo watu wanaomshabikia kwa uwezo wake wa kiuchezaji, watarudi nyuma kwa swala hili la nje ya uchezaji.
Oh yeah.
Kwenye upande wa nidhamu tu mtu anarudi nyuma kwamba mimi fulani hanivutii tena.
Da. Yanga mambo ni mengi alafu muda ni mchache.